Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Die na vibe.
Una vibe?
It's a beautiful night. Yeah, Orange Concert. Nimefurahi sana kuwa part of this. It's a very beautiful, beautiful night. Yeah.
Yeah. Okay, nimeona leo Frida Amani na Macelebrity kibao ambao wamefika hapo wamefurahi sana, na tumeona pia tuzo zimeenda kwa watu wengi, hususan sisi kwa upande wetu watu wa kiume tunaona kabisa kuna mfano mnatuonyesha sisi.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Okay.
Tuzungumzie siku ya leo kwamba imekuwa ni siku special sana kwenu.
Yeah, it's nishasema.
Yeah.
Au nataka nikwambie tu.
Yeah, tuzungumzie.
It's a special night for women.
Yeah.
Yes.
Okay, tutoke kidogo kwenye hii siku ya leo, siku special, lakini tuzungumzie kazi ambayo umeiachia.
Okay.
Actually mimi nadhani tulikutana pale Wasafi, tulizungumza machache, nikasema nikikukamata tena tuliongelea kwa ukubwa zaidi. Kwanza hongera, kazi nzuri sana.
Okay. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Okay. Watu wanataka kufahamu pia MAUASAMA kutoka kwako leo hii, unaweza ukatueleza kwenye hili ambalo mimi naweza nikakuuliza. Actually kuna baadhi ya clip ambazo zinaendelea kuhusiana na challenge ambazo Alikiba alikuwa akizifanya kwenye nyimbo tofauti tofauti. Watu wanajiuliza Ali anataka kuwa queen wa video tofauti tofauti, kwa sababu king anataka kuwa video king.
Queen? Are you sure?
Yes, tumeona amejirekodi nyimbo yako pia akifurahiwa nayo.
Wewe utapigwa wewe. Wewe, hebu rudisha kwanza kauli yako, wewe utapigwa.
Kwa nini?
Hebu rudisha hiyo kauli yako.
Mimi nataka nipate kutoka kwako Maua.
Ah. Kwamba
Unafurahia kitendo ambacho Alikiba kionekana kwenye video ya Nandy akiwa kama video king. Tunaona pia kwenye baadhi ya nyimbo zako pia akifanya challenge.
Video King ni nini?
Yaani akiwa kama ni video model kwenye video zako.
Yule ni msanii. Ni msanii afu ni king.
Ni king.
Yeah.
Okay, wewe unafurahiwa nayo kwa hilo
Yeah, ni king of queens.
of queen.
Yeah. King of queens.
Sawa.
Speaking from Alikiba, last time tuliona kwamba uliweka wazi kwamba Alikiba ni mmoja kati ya msanii ambaye anakuvutia sana, apart from support anaisupport, lakini pia baadaye ukasema kwamba unavutiwa na mwili wake. Baadaye tena tukaona kwamba mpo studio design kama mnafanya promotion na mambo kama hayo, lakini baadaye watu wakajua kwamba ile ilikuwa attention, labda unatafuta attention kwa ajili ya promotion ya ngoma zako. Hebu tuzungumzie kwa ufupi.
Mimi sija kutafuta attention, mimi natafuta attention. Mimi nakuwaga mpole kwanza mwenyewe. Sinaga mambo mengi. So ile sio attention. It's true. I love Ali and I have genuine love for him and he knows it. Yeah.
Yaani unampenda Ali kivipi? Mtu weke sawa Maua.
Nampenda Ali kihivyo hivyo. Kivyovyote nampenda.
Jamani wa Tanzania, tunaomba tuweke sawa. Maua anasema anampenda Ali kivyovyote vile. Tunaweza tukaliweka sawa ili
Kuliweke sawa kivipi? Yaani nataka nikurahisishe.
kivyovyote vile.
Ki vyo vyote.
Vyovyote. Kwamba hata ikiwezekana liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Okay, Sama, hongera sana, kazi yako sasa hivi mpya inafanya vizuri.
Kesho naenda.
Labda mimi nisingetaka tutoke hapo moja kwa moja, ningetamani kujua kwa sababu ile interview uliofanya na baadhi ya online media hapa nchini, ukafunguka kwamba for real mi Ali nampenda the way alivyo, napenda sana, ile trend sana. Natamani kujua kuna kitu kili happen baada ya ile interview, labda kuna ndugu jamaa na marafiki, labda washikaji walikupigia Sama nini nini, mbona tumeona hivi, mbona kuna shemeji yupo sasa inakuwaje?
Kitu gani? Yaani kwamba wamefanyaje? Wamenipigia Sama yani shemeji gani?
Sama amesema yuko single jamani.
Ah, kumbe
Tusiharibu. Mimi alishaniambia kakake.
I'm single. I'm single and he's my brother, but I love him. So
Na ameshasema likitokea liwalo na liwe.
yani upande wote mimi niko naye.
Moja kati ya line ya nyimbo moja ile ilisema kwamba hakuna cha peke yako, cha peke yako ni kaburi.
Alipo nipo.
Na ushasema wewe hapo upo single, alafu na umemention kwamba Alikiba ni moja kati ya msanii au mwanaume ambaye anakuvutia sana total. Kisha labda
Yaani wewe ukimwangalia unamwonaje?
ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava.
Unamwona hivyo?
sura yako wewe
Basi yule mwenzio ako na body. Ako na body fulani hivi amazing.
Hujawahi kuiona body ya Jux?
He likes to put on. Wewe mimi namwangalia Alikiba. Sana na Jux.
Umesema ana body amazing.
Jux ako na mtu, mimi ameachana, lakini he's my brother.
Alikiba kuna mtu pia.
Oh, it means kwamba kuachana kwa Ali kwa upande wako ni kama sherehe hivi.
He's my brother. He's my brother. No, mimi nam celebrate. He's doing good. He's doing good job. And ako na good music. I'm a fan. He loves me. He loves my music. Ni mtu ambaye ako very close to me. He's there when I need him. So I love him.
Okay.
Okay, speak about Speak about siku ya jana, kwa sababu huko kwa hali nahisi ushafunguka sana. Siku ya jana wasanii wa Bongo Flava 99% ya wanawake walikuwa wamekutana pamoja, wamehave fun, wakawa wamefurahi. Lakini kutokana na baadhi ya watu ambao wanahusika kukosoa baadhi ya mambo mitandaoni, wanadai kwamba kukusanywa kama mlivyokusanywa jana wasanii wa kike ni kama haileti maana nzuri katika mziki wenu.
Haileti maana nzuri kwa nani?
Kwa madai kama Mange ameposti akasema kwamba wasanii wote kuchukuliwa kwa pamoja kuwekwa kama hivi ni kushusha brandi zao.
Mange amesema, ameposti.
Ndio.
Sasa mngemuuliza Mange, da Mange mngemfuata, mkamuuliza yeye kwa nini ameongea hivyo. For me, I feel like it's a good thing that we as women, we can come together and sing a song about women and about yani ile kwamba kumsupport Mama Samia kama rais wetu. So mimi I'm all about women's empowerment, na it was a beautiful thing for me to be part of it. Yeah. And with all due respect, Damage asije akaniweka kwenye nini ile. Sijachafua hali ya hewa, lakini
Sawa.
Chafua hali ya hewa.
sijachafua hali ya hewa, but it's a beautiful, beautiful, beautiful thing to be part of that project, sababu ni kitu kizuri kuwa stand together kama wanawake.
Okay.
Yeah.
Mimi Maua nilikuwa na swali na nadhani Watanzania wengi wanaweza kuwa wanajiuliza pia, lakini nikawa msemaji wao leo. Umekuwa karibu sana na Ali kwa project pia kwa ukaribu pia wa kuzungumza, lakini watu tunajiuliza why Maua kwa Diamond au Harmonize umekuwa sio mtu wa karibu nao sana hawa watu, kuna tatizo gani ambalo linaendelea? Nishai kumuuliza Nandy, amenijibu. Leo nataka nijue kutoka kwako why Diamond na Harmonize hauko nao karibu sana?
Nanda alikujibuje? Nataka nidese hapo kidogo.
Unataka kuibia kwa Nandy?
Nataka nidese hapo.
Nandy aliniambia muda wa project nao bado.
Nanda yenyewe. Muda bado. Inshallah. Hiyo umo umo.
Kwa hiyo umelichukua hilo hilo au kwa sababu unaona nao na mahusiano?
Hiyo hiyo. For me, I love all my brothers. They're doing very good. Of course, Diamond Platnumz ni mtu ambaye ako vizuri, anafanya vizuri. It's like utamsikia popote, yani kama hutaki utamsikia. And is that kind of talented. Lakini pia Harmonize is good. Nilishawahi kufanya kazi na Harmonize. Yeah.
Haijawahi kukushawishi bodi ya Harmonize?
Harmonize mweusi. Yaani sasa mimi mweusi pia, nataka watu weupe kidogo, rangi fulani hivi amazing. Yaani hata ukikaa hivi unashangaa kwamba weupe kumbe wako hivi. So mimi mweusi. So
Tukisalia hapo hapo kwenye uweusi na nini na nini, of course kesho Alikiba ana jambo lake la miaka 20 kwenye game, sio kitu kidogo.
yeah.
Tukiwa tunazungumzia safari yake ya muziki toka alipoanza 2004 mpaka sasa hivi, wewe mwenyewe usha mention kwamba amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana support sana kazi za muziki. Upande wako wewe, Alikiba ana mchango gani kwenye muziki wako?
Ana mchango mkubwa kwa sababu he's been, yani kabla hata sijatoka niliwahi kukutana naye. He's a very kind guy na he's very supportive, na amekuwa akinisupport from the very beginning. Of course we have a song together na kuna like nafasi ya kufanya tena na tena na tena kwa sababu he's that welcoming. Na napenda kufanya kazi na watu ambao tuko na chemistry. He's very talented, as you can see I'm also very talented. So if we do a song lazima tuwe. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana Maua Sama, nashukuru kwa time yako.
Thank you, thank you. Nashukuru sana.
Swala la mwisho kidogo, ulizungumzia ishu ya kuharibika kwa mimba yako.
Swali la mwisho.
Bwana, mimba ishaharibika, hebu tafuta story nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.